Na mtazamaji wa Uhondo TV, karibu karibie katika chimbo unaposhiba na kubehua yale mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi hii leo, baada ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kushinda tuzo ya mchezaji bora Kongo, Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa timu ya Young Africans ametoa chapisho lake kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwa kusema, value hii ligi kuu yetu inapandishwa na wachezaji wakubwa kama hawa. Nchi hii hakuna kama Fiston. Huyu ndio mwamba, ndio striker bora zaidi kuwahi kucheza Tanzania kwa miaka 20 nyuma. Ana kila kitu anachopaswa kuwa nacho mshambuliaji namba 9. Wengi watakuwa mapocha wazuri lakini control chumba kizima. Wengine wana nguvu lakini footwork zero. Wapo wenye maarifa lakini ball balance nehi. Huyu juu ni mzuri, chini pia ndio siseme. Ana ball brain kisha ana nguvu. Bado magoli yake ya staili yake ya kushangilia ni jambo la kinchi. Anafurahisha hadi watoto wadogo na wanaiga shangilia yake. Anafunga kwa staili zote. Mpe volley anafunga, mpe cross uone ndoo zake. Anafunga kushoto na kulia. King Mayele ni hadithi ndefu kuihadithia kama Mfalme Nyirenda tu. Nje ya box na ndani ya box, kucheka na nyavu ni jadi yake. Yes, ndio mwenye Ballon d'Or yake kwa mwaka huu ligi ya Tanzania na Kongo kwa ujumla. Muite Fiston Mituzo. Kama naona wale Nzala jana walivolala kwa kuumia na hili jambo, wanatamani angekuwa Piri au Macha au ingekuwa ndio Inonda wao sasa. Dunia simama nishuke, hadi sasa wangekuwa washaandika makala milioni. NB, tupe hesabu Yanga tuna MVP wangapi na wale wenzetu je? Ukinuna natuma yale magoli yake mawili. Kuna maneno amemalizia kwa kuyaandika, sitaweza pia kuyatumia hapa. Ebana, hilo ndio chapisho ambalo lipo katika ukurasa wa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa amefungiwa.